Kubali kukaa kiwandani. Kubali kukaa kiwandani. Yamkini moyo wako haujakaa vizuri, acha urekebishwe. Kubali kukaa kiwandani. Upitishwe kwenye mchakato. Na mtu atakaposema akikutazama, Biblia inasema Paulo kwamba naye ashuhudia na kuyasifu matendo ya Bwana, kwamba hakika hichi ni chombo cha Bwana, hakika huyu ni mtu bora na mtu mzuri. Acha Bwana arekebishe vitabia tabia, acha Bwana ondoe makunyanzi Bwana, acha Bwana abadilishe vitu. Hatabadilisha hivi hivi Bwana, lazima upimwe hata saizi yako. Ulishaenda kwa fundi akakushonea nguo bila yako kukupima? Atakupima? Anasema mafundi, yani yule fundi ni mtaalamu, akikuangalia tu hivi anakushonea nguo, anakupima. Ile tu swala la kukuangalia hivi, aishapima bega lako, kifua chako, tumbo lako, ipsi yako, urefu, alishamaliza. Alafu anakwambia yani nilivyokuona tu nitakushona. Na akishona, akija kukuvalisha, yani ufundi huyu. Yani ni fundi kweli, kakupima. Bwana naye upima. Anapima bega lako linaweza beba nini. Anapima kifua chako kinaweza beba nini. Anapima miguu yako inaweza beba nini. Anapima ustahimilivu wako unaweza kustahimili nini. Anapima akili yako inaweza elewa nini. Anakupima, sema Bwana nipime, nipime, nipime. Mruhusu Bwana akupime Bwana. Alafu atakapokupima sasa atasema hii ndio saizi ya huyo, na ukienda kuvaa inakuwa saizi yako. Mwambie jirani yako usiangalie saizi zangu, mwambie zimetoka kwa Bwana. Ampe jirani yako tano, mwambie hiyo yako ipokee. Mimi nina saizi yangu na wewe una yako. Ukiingia kwenye saizi yangu itakuwa na nani? Itapwaya tu. Bwana asifiwe.